Mwiba, hoja sumu ambayo itahitaji mazungumzo ya kina zaidi kuweza kutatuliwa. Hebu sasa mtazamaji, tupate mkusanyiko wa habari za hapa na pale, naye mwanahabari wetu Omar Abdi akianza na kaunti ya Kajiado palipofanywa msako wa raia kutoka mataifa ya nje wanaokisiwa kuishi humu nchini na kufanya biashara bila vibali vinavyohitajika.
Msako wa wafanyikazi kutoka mataifa ya kigeni wasiokuwa na vibali vya kufanya kazi humu nchini umeimarishwa katika kaunti ya Kajiado. Akizungumza kwenye msako huo, naibu kamishna wa Kajiado ya Kati Charles Wambugu amesema msako huo utaendelea na kuhakikisha kuwa raia hao kutoka mataifa ya nje wamefuata sheria kabla ya kuruhusiwa kufanya kazi humu nchini.
What the government is simply telling foreigners is that if you want to come and work in Kenya, you should make sure that you apply for the work permit, and it has been made clear that you should do it before you leave your country of origin. You should apply for the work permit when you are there.
Na wakazi wa mji wa Rongai, kaunti ya Kajiado, wameingiwa na wasiwasi wa ongezeko la visa vya utovu wa usalama wanavyosema vimetokana na kundi la vijana waliohamia huko kutoka mitaa ya jiji la Nairobi. Vijana wasio na makao na wanaorandaranda mjini Rongai wameongezeka maradufu, suala ambalo linasemekana ni chanzo cha wizi wa mabavu katika eneo hilo. Na huko Nyamira, chama cha walimu nchini KNUT kimesitisha mgomo wake kwa sasa ambao ulikuwa ufanyike Septemba mosi ili kutoa nafasi ya kufanya mazungumzo na tume ya huduma za walimu TSC kuhusu sera zilizowekwa na ambazo chama hicho kinadai zinahujumu utendakazi wa walimu. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion ameapa kuwaongoza walimu wote katika maandamano kati ya tarehe 30 mwezi Septemba hadi tarehe 5 Oktoba iwapo mazungumzo kati ya chama hicho na TSC hayatazaa matunda.
Anatuma watu wake wa mkono.
Watoto watatu wa familia moja katika kijiji cha Obipore, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamekumbwa na ugonjwa usiojulikana. Wazazi wa watoto hao wameeleza kuwa mmoja wa mtoto wao aliye na umri wa miaka 18 na wawili pacha walio na umri wa miaka 12 walizaliwa wakiwa na afya nzuri, lakini walipofika umri wa miaka 5 wakaanza kupooza katika mazingira ya kutatanisha. Inadaiwa watoto hao walipokea chanjo zote zinazohitajika ikiwemo chanjo ya ugonjwa wa kupooza au polio. Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya viungo katika hospitali ndogo ya rufaa ya Alupe, Jude Taabu, amesema kuwa ulemavu unaowakumba watoto hao unahitaji matibabu ya hali ya juu.
Fungua tu nini hivi uso.
Kwengineko huko Trans Nzoia, mwanamke mmoja amekamatwa na polisi kwa kushukiwa kuwa mlanguzi wa watoto katika eneo la Kibomet kwenye viunga vya mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Mshukiwa Timima Bahati amepatikana na watoto wawili, mmoja akiwa na umri wa mwezi mmoja na mwingine wa umri wa wiki moja. Mwanamke huyu ambaye anadai kuwa watoto ni wake amekamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kitale huku uchunguzi ukiendelea. Kulingana na chifu wa eneo hilo la Kibomet, Selina Opande, watoto hao wamepelekwa kwenye idara ya watoto kulindwa ili kubaini wazazi halisi wa watoto hao ambao wanaaminika kuibiwa na mshukiwa ambaye majirani wanasema hajawahi kuwa na ujauzito wowote.
Fungua tu nini hivi uso.
Omar Abdi, KTN News.
Naam.